Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza linamshikilia mwanamke Rahel Matalaka mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa kijiji cha Lukelege, kata ya Koromije, wilayani Misungwi, kwa tuhuma za kumpiga hadi kumuua mtoto wake na kisha kumtundika juu ya mwembe Maliatabu Costantine mwenye umri wa miaka 10, mwanafunzi wa darasa la pili. Akizungumza na waandishi wa habari Oktoba 6, kamanda wa polisi wa mkoa huo Jonathan Shanna amesema tukio hilo lilitokea Novemba 3.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tunamshikilia mwanamke mmoja aitwaye Rahel Matalaka, umri wa miaka 41, mkazi wa kijiji cha Lugenge, kwa tuhuma za kumpiga hadi kumuua mtoto wake wa kiume aitwaye Maliatabu Costantine, umri wake ni miaka 10, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Ikerege. Tukio hili la kusikitisha na ambalo sio la kibinadamu, ambalo wengine wanaita la kinyama, mimi nasema ni zaidi ya unyama, maana hakuna hata mnyama anayeweza kumuua mtoto wake. Limetokea tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2018 majira ya saa 1 za usiku. Hii ni baada ya mama wa marehemu kuletewa malalamiko kwa mtoto wake alikuwa akiangusha na kuiba maembe kwa jirani. Ndipo mtuhumiwa alipatwa na hasira na kumpiga mtoto wake kwa kutumia fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake, hali iliyopelekea mtoto kupoteza fahamu na baadaye kufariki dunia. Mtuhumiwa huyu ambaye namuita mama katili sana, baada ya kuona amefanya kitendo hiki ambacho ni cha kikatili, ukatili uliopita kiasi, na akagundua kwamba tayari ameshamuua mtoto wake aliyekuwa mwanzoni anamuita mtoto mpendwa, aliamua kutaka kulichezea jeshi la polisi. Alimchukua marehemu akamning'iniza kwa kanga yake kutaka kuishawishi jamii kwamba mtoto huyu amejinyonga yeye mwenyewe. Baada ya hapo akaanza kulia kwa uchungu akigaragara kuonyesha kwamba mtoto wake amejinyonga. Vijana wa jeshi la polisi, wataalamu wanaoweza kuchunguza chanzo cha vifo, baada ya kufika pale wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wa wilaya na kuangalia tukio jinsi lilivyo, wakasema hapana, huyu haiwezekani kujinyonga mwenyewe kwa sababu za kitaalamu tunazozijua sisi wenyewe. Lakini baada ya mahojiano ya kina kwa mama huyu mkatili, alikiri kwamba ni kweli alimpiga mwanae hadi kusababisha kifo chake, na ili kujaribu kukwepa mkono wa dola ndipo alipoenda kumtundika. Huo ni ukatili tena mwingine. Lakini wanahabari, jopo la madaktari bingwa wa kuchunguza vyanzo vya vifo ambavyo tunaita forensic pathologist wamethibitisha pasi na mashaka kwamba chanzo cha kifo cha mtoto huyu aliyekuwa na umri mdogo sana si kujinyonga, bali imetokana na kipigo kikali alichokipata.
Katika tukio lingine, Kamanda Shanna amesema mtoto anayekadiriwa kuwa na siku 2 hadi 3 ameokotwa Novemba mosi akiwa hai.
Mtoto mmoja wa kike anayekadiriwa kuwa na umri wa siku 2 hadi 3 ameokotwa akiwa hai baada ya kutupwa kichakani kando kando mwa ziwa Victoria na mtu asiyefahamika huko katika maeneo ya Bwiru Ziwani wilayani Ilemela. Tukio hilo limetokea tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 8. Hii ni baada ya watu waliokuwa wakipita njiani kusikia sauti ya mtoto akilia kutoka kichakani, ndipo walifuatilia na walipoona ni mtoto walitoa taarifa polisi. Polisi tulifanya ufuatiliaji wa haraka hadi eneo la tukio na kukuta mtoto wa kike akiwa ametupwa kichakani huku akiwa hai na mwili wake ukiwa umeviringishwa kwenye mfuko wa sandarusi. Mtoto amepata matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Amekabidhiwa katika shirika la Forever Angel lililopo Bwiru wilayani Ilemela kwa ajili ya hifadhi. Polisi tunaendelea na upelelezi pamoja na msako mkali wa kumtafuta mama wa mtoto huyo. Niwaombe wananchi wote, mnajua mama aliyetoka kujifungua hivi karibuni, si mnajua hali yake.
Mkimwona mama ambaye amejifungua hivi karibuni, matiti yanatoa maziwa, hakuna anayeyanyonya, ndiye huyo huyo mlitaarifu jeshi la polisi tumtie mbaroni. Huu naendelea kusema ni ukatili zaidi ya ukatili wa kawaida. Mama, ufanye mapenzi mwenyewe, ufurahi mwenyewe na mwanaume, upate mimba mwenyewe, kiumbe wa Mungu anakuja duniani unamtupa. Kamwe mkoa wa Mwanza hatutavumilia kitendo kama hiki. Toeni taarifa muone nini tutamfanyia huyu mama. Sheria lazima ichukue mkondo wake.
Aidha, jeshi la polisi limemkamata Benedicto Bahati mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Kiloleni mkoani hapo kwa tuhuma za kujifanya ofisa wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA Novemba 2.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunamshikilia tapeli au mwizi mmoja aliyefahamika kwa jina la Benedicto Bahati, miaka 29, mkazi wa Kiloleni, kwa tuhuma za kujifanya ofisa wa TCRA, kitendo ambacho ni kosa la jinai. Mtu huyu tumekuwa tukimtafuta kwa muda mrefu sana na amekuwa akileta bugudha kubwa kwa wakazi wa Mwanza. Anachukua mtuhumiwa anamfikisha TRA, anaingia TRA, akitoka anasema mambo yako yamekuwa ni mabaya sana, kata, wanakata, anamwachia. Anaenda PCCB, anaingia PCCB.
Sambamba na hilo, polisi wamekamata magari mawili aina ya Toyota Carina na IST na pikipiki mbili vilivyokuwa vikitumika kwenye shughuli za uhalifu.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kukamata gari moja lililoibiwa lenye namba T 233 CDG aina ya Toyota Carina, mali ya bwana Renatus Elius, mkazi wa mtaa wa Ghana, likiwa limetelekezwa kando kando ya barabara. Hii ni baada ya vikosi vyetu kabambe vyenye uwezo mkubwa wa ufuatiliaji kuziba kona zote za jiji la Mwanza. Wezi hawa walikuwa wanajaribu kwenda mashariki wakakuta tumekaba, wakarudi magharibi tumekaba, kaskazini tumekaba, kusini tumekaba, wakaona hawana pa kutokea. Kama nilivyowaambia, Mwanza utaingia kutoka utoki, hawajatoka bado wako humu. Na nasema kwa dhati, natoa dakika 0 kuanzia sasa hivi kwa wezi hawa ambao walikimbia na kulitekeleza. Baada ya kumaliza kauli yangu hii, waanze mchaka mchaka kujisalimisha kituo chochote cha polisi, vinginevyo wanakwenda na watakiona cha mtemakuni. Hatutawavumilia wezi hawa ambao kazi yao ni kukusanya pasipo kutawanya, kuchuma pasipo kupanda. Na gari hilo nitawaonyesha baada ya dakika si chache.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.